Ya mwaka 2008 wakati wa kujiuzuru kwake kwenye jambo la Richmond. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwenye jambo hilo kwa ujumla wake. Na mimi rai yangu kwa Watanzania wote, kama sehemu ya kumwenzi Lowassa, hili jambo mimi nilishughulikia sana nilipokuwa kabla ya bunge, wakati nikiwa mkurugenzi wa vijana kuanzia mwaka 2006, na nilipoingia bungeni nilipokuwa mbunge wa Ubungo na waziri kivuli wa nishati na madini. Tulizungumza sana masuala ya Richmond, Doans, mgao wa umeme. Hayo tulizungumza 2006, miaka 18 iliyopita. Tukazungumza 2010, miaka kadhaa baadaye. Lakini toka miaka hiyo mpaka leo tumekuja kumpa heshima ya mwisho. Tuna mgao wa umeme. Tuna mgao wa umeme katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo lazima kama taifa, kama sehemu ya kumwenzi, tuhakikishe matatizo ya umeme, matatizo ya nishati, matatizo ya mikataba kwenye sekta ya nishati hayarudiwi katika taifa letu. Tunakuwa na umeme wa kutosha, tunatumia vyanzo vyote vya nishati, gesi, maji, upepo, njia zote za kuzalisha nishati, lakini tunakuwa na mikataba bora inayonufaisha kizazi cha leo na vizazi vya baadaye na kujenga maadili ya kitaifa katika mifumo yote ya kiuongozi. Kwa hiyo haya ndio ambayo naweza kuzungumza, lakini kwa ujumla kwa kweli umezungumzia kuhusu ujio wa Lowassa Chadema. Kwangu mimi ilikuwa ni kipindi cha majaribu sana. Kwa sababu mimi nilikuwa na mtazamo tofauti. Nilikuwa na mtazamo kwamba Lowassa aingie Chadema kama mwanachama kwa ajili ya kuipasua CCM ili kupunguza nguvu ya CCM, aje aongezee mtaji uliokuwepo wa Ukawa, Umoja wa Katiba wa Wananchi, mtaji uliokuwepo wa Chadema ambao ilijijenga kupitia Movement for Change kwa muda mrefu. Kwa sasa tukiunganisha hizi nguvu, mgombea urais yoyote ambaye Chadema ingemsimamisha angeshindana kwa nguvu ya umma na kupata matokeo tofauti. Lakini wenzangu wakawa na maoni tofauti, wakasema asimame huyu. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha majaribu mengi sana kwa upande wangu kama mwanasiasa. Siku pengine Mwenyezi Mungu akinijalia kufikisha umri kama wa kwake ambao amepumzika mbele yake akiwa na miaka 70 huko uzeeni, pengine naweza nikaandika kitabu ni yapi hasa ambayo yalitokea. Lakini kwa sasa kwa kuwa bado ni mtendaji mkuu wa chama, niishie hapo tu kwamba kuna mambo mengi mazuri na mengine magumu ambayo niliyaishi katika huo mchakato wa Lowassa kuingia Chadema 2015 na uchaguzi wa 2015 na hata baadaye aliporudi Chama cha Mapinduzi CCM.
Bwana Mnyika, kidogo mimi niseme kidogo kwamba Lowassa alipata misukosuko ya kimaisha yake katika maana ya kusemwa na nini na nini, lakini bado amekuwa ni mmoja wa Tanzania ambao amekuwa na mvuto kwa Watanzania. Ni nini siri ya hii?
Mimi na mambo mawili ambayo nayaona. Inabidi Watanzania wajue kwamba Lowassa alianza kampeni za urais toka kabla ya mwaka 95. Kwa aliingia kwenye kura ya maoni kwa mara ya kwanza na Kikwete mwaka 95, alikuwa anaitwa Boys to Men. Baada ya kutokuteuliwa na kuteuliwa Mkapa, waliendelea na hiyo safari. Na ni kama walijipanga kwamba atatangulia Kikwete, baadaye pengine Lowassa atafuata. Kwa hiyo kulikuwa na mtandao, wanaitwa wanamtandao, iliendelea hilo. Kwa hiyo ilitengeneza nguvu. Kikwete alipoingia 2005 ikaendelea. Kwa hata ilipotokea ambacho Mheshimiwa Kikwete amekiita ajali ya kisiasa 2008, tayari kwa mtandao uliojengwa miaka mingi usingeweza kuvunjwa. Kipindi cha utumishi wake kama waziri mkuu, kuna mambo yalifanyika ambayo yalitengeneza mtandao wenye nguvu zaidi. Kwa hilo huo mtandao umekuwepo na umekuwa chanzo cha kukubalika imani kwa mikakati mbalimbali ambayo imehusisha watu wengi. Lakini lingine ambayo niliona ni uvumilivu wake, kwamba pamoja na misukosuko ambayo aliipata ndani ya chama chake kuanzia wakati wa kujiuzulu waziri mkuu mpaka wakati wa kura ya kutoteuliwa kwenye uteuzi, ile ndoto yake ya kutaka kuwa rais aliendelea kuwa nayo, na ndio maana akaendelea kuwa nayo mpaka akaamua kuhama kuingia Chadema, akawa na hiyo mlumbuko wa kisiasa, political flexibility. Kwa hiyo watu wajifunze vile vile kusimamia ndoto zao katika mazingira yoyote yale, na wasimamie ndoto hizo kwa haki na uadilifu.
Unahisi huku kwetu upande wa upinzani ni kwa nini anakosekana mtu mwenye mvuto kwa mfululizo wa Lowassa? Ni nini unakiona kina yani kwa ujumla upinzani wote ukiangalia?
Kimsingi wapo, ila upinzani unabadili wagombea.
Kwa nyuma alikuwa Profesa Mrema kwanza mwaka 95, kizazi cha Mrema kikapita, akaanza Profesa Lipumba ikapita, baadaye akapokea Slaa ikapita, akaingia Lowassa ikapita, amekuja Lissu. Kwa hiyo kama upinzani tukiwa na mgombea mmoja wa vipindi kadhaa, ni wazi huyo mgombea wa vipindi kadhaa mwenye nguvu atakuwa na taathira au athari chanya kwa kiwango ambacho tunazungumza sasa hivi kuhusiana na Edward Lowassa. Asante.